Tunaoisoma hapa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu sahaba Saad bin Waqas, innaka wewe kuwaacha ni bora kuliko kuwaacha wakiwa maskini wanaomba omba kwa watu. Hadithi ni ndefu. Funzo tunaolipata kwenye hadithi hii kuna mambo mengi. Funzo la kwanza kwenye hadithi hii tunalopata kwamba imam ama kiongozi mkuu inasuniwa kuwa anawatembelea wale raia zake, kama hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomtembelea huyu sahaba Saad bin Waqas. Lakini la pili, funzo tunalolisoma kwenye hadithi hii kwamba huyu bwana alipoona hali sio sio, akataka kuhusia sehemu ya mali yake, lakini alichokuwa atakuhusia kinyume na taratibu cha dini. Kiongozi wa dini akamnyosha akamuongoza. Ni wangapi wangapi miongoni mwenu baada ya kufa wazazi wenu mnatafuta viongozi wa dini kuwataka ushauri kwamba marehemu alituachia mali namna moja mbili tatu, tunarithi vipi? Wangapi? Kama la kwanza hekima, nitapita mashehe tuje kula mpunga, tutakula. Hal yanfau almayit fihi ikhtilaf, lakini aula kutoka kwenye ikhtilafu hiyo ni kufanya yale aliyohusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifa mtu kitakachomnufaisha mmoja katika zile sadakatun jaria, basi mtolee wewe sasa kwenye hiyo mali mzazi wako aliyetangulia. Hakuna. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ayuha alahibatu almu'minin, wallahi tofauti yetu sisi sasa hivi na waliokuwa kabla ya Uislamu katika mirathi ni kubwa sana. Tutakuja kuiona mbele ya safari panapo majaliwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad